Bana, hizi ni story kuelekea kwenye tamasha la Wasafi Festival pale Sumbawanga, ambapo kesho bwana tarehe 23 tamasha hili litakwenda kupigwa pale katika uwanja wa Mandela. Sasa timu nzima ya Wasafi tayari imekwisha wasili pale Sumbawanga kwa ajili ya show hii takatifu kabisa ambayo itakwenda kufanyika pale. Sasa kitu ambacho kifahamu ni kwamba CEO mwenyewe ambaye ni Diamondplatnumz, ambaye ni star mkubwa sana wa muziki na mwenye fan base kubwa sana ya mashabiki mbalimbali ndani na nje ya nchi. Yeye bwana, katika picha ambazo zinaonekana hapa, kipindi yuko Dar na kwenda kupanda ndege kuwasili pale Sumbawanga, kuna picha ambazo zilipigwa na kumuonyesha jinsi gani ambavyo ameweza kutupia kodi zake za maana. Sasa hapa na kuchambulia kuanzia juu mpaka chini alivyovaa Diamond mwenyewe. Tukianza kabisa juu hapa, Mondi amepiga miwani fulani hivi kama unavyoweza kuiona hapa, ni miwani ambayo ina rangi rangi kiasi kwamba unaweza kujiuliza hii miwani ni shilingi ngapi, lakini ndio hivyo tena, kwa sababu ni star mkubwa kabisa, ni mambo ya kawaida kwa wasanii. Lakini vile vile amepiga koti fulani hivi jeusi pamoja na tro fulani hivi nyeusi, kwelikweli imesimama, huku chini akivalia laba fulani hivi yenye michirizi kama ya rangi ya udongo, meupe, kijani hivi, kuna stroke nyeusi hapa kwa chini, vile vile kuna kamba fulani hivi ambazo zimepita basi kiaina yake kuonyesha kwamba Mondi mguu umemkaa kwelikweli. Licha ya hivyo basi, ukiangalia kwa juu hapa kuna cheni ambazo Mondi amezivaa na kuna picha ambayo imepigwa inaonyesha Mondi akiangalia hizi cheni, yani uvimbaji fulani hivi. Kwa hiyo kizoom vizuri hapo utaona kwamba ni mithili fulani hivi ya gold na silver ndani yake. Lakini vile vile kwenye mkono hapa Mondi amevalia basi saa fulani hivi ya gharama sana ambayo hivi sasa watu wengi wamekuwa wakiwashindanisha mastaa hawa, ambapo kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna Diamond, kwamba wanavaa vitu vya gharama sana, cheni zao, pete zao, vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivitumia ni vitu fulani hivi vya gharama. Sasa huyu ni Diamond ambaye ni superstar mkubwa kabisa kwenye tasnia yetu hii ya muziki, ambapo ana fan base kubwa sana ndani na nje ya nchi. Hivyo basi kesho watu wanasubiri kuona pale Sumbawanga atakuja na kitu gani, kwa sababu ubunifu wake ambao amekuwa akiufanya ni kitu ambacho kimekuwa kikivutia watu wengi zaidi ambao wanakuwa wanamfuatilia star huyu na kufuatilia Wasafi Festival kwa ujumla. Hii ni ZTV, ili kuwa karibu na sisi basi usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment vile vile pamoja na kushare.